Wakulima kutoka kaunti za Kisumu na Vihiga wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya viwavi jeshi kuvamia mashamba yao ghafla kuanzia wiki iliyopita.
Naam, kulingana na wakulima hao, juhudi za kutumia kemikali kuwaangamiza wadudu hao hazijafua dafu, huku wakiitaka hatua za dharura kuzuia athari kubwa kwa chakula maeneo hayo.
Na Laura Otieno na taarifa zaidi.
Taswira katika kijiji cha Kurumba, kaunti ya Kisumu. Uharibifu wa viwavi jeshi ni dhahiri, huku wadudu hao wakijikokota mchana peupe na kuvamia sehemu iliyokibichi kwenye shamba la Jennifer Anyango. Kulingana na wakulima hapa, viwavi hao walivamia kijiji hiki Alhamisi wiki iliyopita na kutoa kwenye mimea ya mahindi na nyasi za nepia.
Ikishika mahindi inakula mpaka mahindi inakufa. Sasa wamezaana, wamekuwa tu kwa shamba mzima, kila mahali ukitembea hata tunawakanyaga.
Na hii sasa imeshinda hata nini ile mawe iliyopigwa. Hii imezidi, tunajaribu na kila dawa haifanyi vizuri.
Wakulima hapa sasa wanatumia mchanganyiko wa pilipili na maji, huku juhudi hizo zikiambulia patupu, kwani wadudu hao wanazidi kuvamia mimea zaidi. Na licha ya athari za ukosefu wa lishe kwa kodolea macho wakazi katika eneo hili, huenda wakashindwa kujikimu kimaisha, kwani baadhi yao wanategemea mauzo ya mazao ya mashamba yao ili kugharamia shughuli nyingine za nyumbani.
Nilichukua mahindi kwa mkopo, nilichukua mbolea kwa mkopo. Sijui nitalipa hiyo deni namna gani, kwa sababu siwezi lipa deni na hizi haizi toka kwa shamba.
We can only request the county government to come in and assist us in terms of disaster mitigation. The special program unit of the county government can also be of help.
Usiku ndio saa wanakula vizuri.
Maeneo mengine yaliyoathiriwa na uvamizi wa viwavi jeshi ni Muhoroni na Nyakach, huku wadudu hao wakiripotiwa pia kuzua uharibifu katika kaunti jirani ya Vihiga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, tunatumai kwamba wakulima hao wataweza kupata usaidizi haraka iwezekanavyo.